Ndio yule mtu mmoja mtumishi wa Elisha
6:15. That's why one person, Elisha's servant,
akatoka asubuhi na mapema,
came out very early,
nafungua geti juu, ilikuwa ni afanye usafi, ndiye anayerauka kama kumekucha.
opening the gate. I don't know whether he was to clean outside. He got early, very, very early.
Alipofungua akaona nje kuna jeshi kubwa, jeshi limezunguka mji ule.
When he opened, he saw a very great army outside, a host compassing the city. Okay.
Haleluya!
Hallelujah.
Akapiga nduru,
He screamed from there,
mtu wa Mungu, tufanyeje? Ni nini tufanyeje?
the man of God, what should we do? What is it?
Tumekwisha.
What should we do? We are done here.
Ni basi leo ni mwisho, ni mwisho leo Leo ni mwisho, sijui tufanyeje, maana huko nje hakuendeki, kuna jeshi kubwa limezunguka mji wote.
We are done. This is the end of the day. Is it the end? Fine. This is the end. I don't know what should we do, because outside there we can't go. There's a great army compassing the whole city.
Oh, kwa hivyo tumekwisha bwana wetu.
Fine. So, we are done, our Lord.
Tumekwisha, tumekwisha.
Screaming and screaming, we are done here.
Akamwambia usipige nduru ndugu, usipige nduru,
He told him, don't scream here. Brother, don't scream.
tulio nao sisi ni wakuu kuliko walio na wao pamoja na wao.
Those we have are so mighty more than them that they have.
Walio pamoja nasi
Those who are together with us
wana nguvu nyingi kuliko walio pamoja na wao.
are stronger than them who are together with them. Okay?
Yeye haoni, yeye anaona amekwisha.
He didn't see that. He was seeing destruction.
Lakini mtu wa Mungu akawa anatumaini kwa Mungu wa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
But the man of God had the hope in his God, God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Wafalme wa Pili 6:15, teremke hapo.
2 Kings 6:15 downwards.
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka, pana jeshi la watu na farasi na magari wameizingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi, fumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
And when the servant of the man of God was risen early and gone forth, behold, an host compassed the city, both with horses and chariots. And his servant said unto him, Alas, my master, how shall we do? And he answered, Fear not, for they that be with us are more than they that be with them. And Elisha prayed and said, Lord, I pray thee, open his eyes that he may see. And the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of the horses and chariots of fire round about Elisha.
Kwa nini Mungu anafanya hayo yote unayoyaona leo?
Why is God performing all this?
Ili Mungu akuregeshe tumaini kwa Mungu wetu.
For God to restore hope in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa nini Mungu anafanya hayo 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 tunayoyasikia?
Why is God performing all these works that you hear?
Ili ujaliwe kumregeshea Mungu tumaini kwamba yeye Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
So that be enabled to restore your hope back in God. That him, Jesus, has not changed. He's the same yesterday, today, and forever.
Umregeshee yeye tumaini, umfanye yeye tegemeo lako, umfanye yeye tumaini lako, maana anafanya kazi na wanaomtumaini.
You restore back your hope in him. Make him your dependence. Make him your hope. Because he works with those who trust in him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili moyoni mwako umwekee tumaini, hata kama kuna dhiki gani, umezungukwa na mabaya gani na dhiki gani na upungufu gani, pate tumaini kwamba yeye yuko na aliyeokoa yule na akaokoa yule, nawe uishi shida yako uione si kitu.
So that in your heart, you set your hope in him, whatever problem you have, and surrounded by problems, whatever distress, whatever shortage, you get the hope that he is omnipresent. And who so saved that person and saved that person, you too don't value a problem.
Bwana atafanya.
The Lord will make a way.
Mwekee yeye tumaini, maana wanaomtumainia Bwana, Biblia inasema watakuwa kama mlima Sayuni,
Set your hope in him. Because those who hope in the Lord, the Bible says they'll be like Mount Zion, okay,
ambao hautatingisika kabisa.
who will never be shaken.
Kesho yako inategemea waona nini leo.
Your future depends on what you see today.
Na wenye tumaini kwa Mungu hawamtendi dhambi, hawamtendi dhambi Mungu.
And those who hope in God don't commit him sin. They don't commit him sin.
Kaona mtu anashiriki kila baya, anashiriki, huyu tumaini lake si kwa Mungu, tegemeo lake si kwa Mungu, wokovu wake huko kwa Mungu, amani yake haitafuti kwa Mungu.
When you see one partaking in all evil, he's not believing in God. He doesn't depend on God. His salvation doesn't come from God. His peace is not seeking from God.
Ndio maana hapo kwa Mungu anapaharibu.
That's why he's corrupting God's side.
Anapachafua, maana Mungu si tumaini lake.
He's defiling because he doesn't depend on God.
Lakini mtu ambaye Mungu ni tumaini lake,
But one depending on God, you'll never find him in sin.
utamkuta dhambini. Ya uchungu yakija anashinda Ya uchungu yakija
When bitterness comes, he sneaks out. When bitterness comes,
anafanya bidii atafuta amani.
he'll be diligent to seek peace.
Anajua uchungu haupendezi Mungu.
He knows bitterness doesn't please God.
Najua malaumu hayapendezi Mungu.
He knows blaming doesn't please God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anajua hivyo kabisa.
He knows very well that way.
Umkuta amejaa uchungu, hata jua licho yeye amejaa uchungu tu.
You find him full of bitterness. To evening is full of bitterness.
Paulo anasema mkasirike, lakini jua lisichwe.
Paul said, be angry, but the sun should never set.
Kasirike kweli, kukasirika kuko, lakini isifike jioni.
Be angry, fine, but should never come to evening hour.
Isifike jioni, bado uchungu uko tu, uchungu uko tu, uchungu tu.
It should never come to evening. You are still bitter and bitter in.
Hata jioni ifike wewe bado umenuna.
Till evening you are still murmuring.
Tangu asubuhi umekwazwa na mke, mpaka jioni imefika umenuna, hata wakataa chakula.
From morning you're offended by your wife. Even in the evening you are still murmuring.
Alisema Paulo, ukasirika mkasirike, lakini jioni isifike.
Paul said, be annoyed, fine, but evening should never come.
Maana yake muwe watu wa kuachilia na kusamehe,
The meaning is, be people who pardon and forgive.
ili na Baba wa mbinguni naye awasamehe na ninyi makosa yenu.
For the Heavenly Father too, to forgive you to your trespasses.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe ulikosa mwaka jana, mpaka leo bado unasema mtu yule na mtu yule na ndugu yule.
But you are wrong last year. Even today you are still pointing that person. And this person here. And this person here.
Wewe tumaini lako aliko kwa Mungu.
You don't hope in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wake